It's Throwback Thursday yo, karibu sana mwanangu Faida, Mr. Storyteller, go by the name Rama behind the MSC. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Kuna siku nilikuwa napiga story na mwanangu wa faida kabisa anaitwa Mkogoti, na tulikuwa tunazungumzia swala zima la juu ya mwanaume kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja na hususan kwenye ndoa, na hii kwa upande wa dini ya Kiislamu ndio hipo hii, wanawake wa nne ushansoma, yani anaanza wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, so ni sunna, na kwenye sheria ya dini ipo kabisa kuoa wanawake wa nne. Sasa story kubwa ambayo inaendelea sasa hivi ni juu ya kukamatana uchawi kati ya mke mkubwa wa Lukamba pamoja na mke mdogo wa Lukamba, kwa maana Shumimi pamoja na Cecy, ushansoma. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba Lukamba alioa mwanamke wa kwanza Shu, lakini imeenda imeenda kama unavyojua tena katika sheria ya dini ruksa kuoa wanawake wanne. Lukamba akawa ameongeza mwanamke wa pili Cecy, lakini mapicha picha akawa mengi, na changamoto kubwa ni huwa ni jinsi ya kuishi na hawa wanawake wote, yani na kila mmoja akapata haki yake na kila kitu kikaenda shkopa, so kuna changamoto kubwa sana. So baadaye maneno akawa mengi, kutupiana maneno mtandaoni huku na kule huku na kule. Basi sijui kilitokea vipi, Shumimi akawa amepewa talaka zake tatu, mwanana akawa ameambana chaki, akabaki mmoja Cecy. Lakini kumekuwa kuna maneno mengi sana juu ya kutupiana uchawi kwa hapa na pale, maneno yamekuwa hivi na hivi. Sasa Cecy this time kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye story amevujisha video zikionyesha jinsi ambavyo kwa madai yake, yani Shumimi alivyokuwa akifanya shirki kwa Lukamba, lakini pia kwa yeye mwenyewe Cecy. So chukua time yako kuenjoy kwa kutazama vithibitisho ambavyo Cecy amevivujisha kupitia Insta story yake, alafu pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, go by the name Rama. Enjoy.
Nyanyua hicho kitu kidogo kama cha maiti hicho, onyeshe hiyo kamba. Hiyo kamba ndio ilikuwa imefungiwa hivi vitu na hiyo hela na hizo dua zote, ili sasa kila Lukamba akipata pesa maisha yake yote yaishie kumpa huyo mwanamke. Vitu vitatu hivyo na dua zake na madawa na pesa hiyo, hicho kitu ndio kilikuwa kimefungwa kama maiti. Kila akipata hela Lukamba anamkabidhi mwanamke huyo, maendeleo hakuna. Nyanyua hicho kitu kidogo kama cha maiti hicho, onyeshe hiyo kamba. Hiyo kamba ndio ilikuwa imefungiwa hivi vitu na hiyo hela na hizo dua zote, ili sasa kila Lukamba akipata pesa maisha yake yote yaishie kumpa huyo mwanamke. Vitu vitatu hivyo na dua zake na madawa na pesa hiyo, hicho kitu ndio kilikuwa kimefungwa kama maiti. Kila akipata hela Lukamba anamkabidhi mwanamke huyo, maendeleo hakuna.